Haijalishi ni kitu gani unafanya, bado kuna watu watakupinga tu. Hata utende wema kiasi gani, kuna watu bado wataona mapungufu, bado kuna watu wataona ubaya tu, na hawatakosa la kusema. Ukifanikiwa watasema umebahatisha, lakini usipokuwa na kitu watasema ni mvivu. Ukivaa vizuri kuna watakaosema umeazima au unajiona, lakini ukivaa simple watasema umechoka, hauna kitu. Ukiwa serious watasema unakamia, ni kisomo, lakini ukiwa mcheshi watasema hauko serious, una utoto mwingi. Watashauriana kukaa mbali na wewe au kuwa makini na kitu wanachoongea na wewe. Ukisema ukweli mkavu watasema hauna huruma au sio mtu wa watu, na ukiwa mkimya au mpole watakuchukulia mjinga. Ukijichanganya sana utasikia hanaga muda na mambo yake, huyo anafanya kazi saa ngapi? Lakini ukikomaa na mambo yako watasema unajitenga. Ukitoboa utasikia tulimsaidia huyo, asingefika hapo alipo bila sisi. Lakini ukipitia changamoto utasikia maisha yatamuua huyu jamaa asipojiongeza. Na ukishapata hela, ushauri mwingi utasikia kuwa makini bana, hela inaishaga, usiache kununua kiwanja, ya kesho yajue. Na ikitokea ukapoteza hela utasikia nilijua tu, tangu lini mtu wa namna hii akawa na hela? Nilijaribu kumshauri awe makini, hakutaka kunisikiliza. Kwa kifupi, hakuna kitu utakifanya bila kukutana na mitazamo hasi kutoka kwa watu. Kwa hiyo wewe fanya tu unachokiamini, jali matokeo, ili mradi haumuumizi mtu na hauvunji sheria. Wanadamu hawaridhishwi.